Bana, kama kawaida yetu sisi tukiingia kwenye page za udaku, tukiingia kwenye mitandao ya kijamii, hapa nakuwa nazungumzia Twitter, IG, lakini pia na Facebook. Huko ndiko ambako unakuta sasa zile story zimetaradari, unakuta mastori ambayo yamejaa, yameshiba, mastori yenye nyama nyama, unajua eh. Sasa mimi nikakutana na story moja ya Zari the Boss Lady pamoja na mama mkwe wake. Tunamzungumzia mama wa baba mzazi wa Nillan pamoja na Tiffah. Sasa Mama Dangote kama mama, yeah, mama wa watu, mama wa watoto wake fulani hivi, kuna Esma, kuna na wale wengine wengine, lakini mi I got the story kuhusiana na Zari the Boss Lady na Mama Dangote. Kuna moja pia kati ya conversation ambayo ilionekana kwamba Zari the Boss Lady alikuwa ameposti. Sasa wakati ameposti, Mama Dangote akaja akacomment. Baada ya Mama Dangote kuja kucomment kwenye hiyo post ambayo alikuwa ameiposti Zari the Boss Lady, ikaweza kuzua gumzo, na gumzo yenyewe, I know you want to know what has happening. Sasa mimi nataka nikujuze kwamba kilichotokea katika ile moja kati ya posti ambayo alikuwa ameposti ya conversation kati ya Zari na Mama Dangote, ilikuwa inaonyesha jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa amepata zile pongezi kutoka kwa Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz ali appreciate ile clip fulani ya video ambayo alikuwa anacheza ile ngoma la Wae pamoja na Tiffah pale jikoni, na Nillan pia akiwepo, lakini alikuwa achezi. Sasa Diamond Platnumz alivyoandika vile ndio ikazua. Sasa Mama Dangote kama mama mzazi wa Diamond Platnumz akaja nayo pia akaandika kitu, lakini Zari the Boss Lady akaweza kuandika akasema the final say, baada ya Diamond Platnumz kuzungumza vile kwamba that is the final say. Diamond ameshazungumza kwamba wale ndio vipenzi vyake vya moyo, yani Zari pamoja na Tiffah. Baada ya hapo Zari the Boss Lady akacomment akaandika the final say. Hii kituhakikishia kabisa kwamba yeye anakubali anachokizungumza Diamond Platnumz kuliko watu wengine wote, kuanzia udaku kwenye social media na watu wengine wengi ambao wanazungumza vitu ambavyo hawana uhalisia navyo, hawana ile reality. Sasa baada ya hapo tukaona jinsi ambavyo Mama Dangote ameweza kurespond jinsi ambavyo alikuwa ameandika Zari the Boss Lady. Akaandika ati Zari the Boss Lady, soon natoa tamko, sitaki mchezo. Baada ya kuweza kurespond vile kwamba yeye atatoa tamko, sasa akamwambia Zari the Boss Lady kwamba atatoa tamko, hataki mchezo. Zari the Boss Lady akaja akamjibu mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote, akaandika nitaficha wapi sura, unaona bibi wale watoto. Sasa akauliza taficha wapi sura, akaweka kimoji sasa cha yule nyani ambaye anafunika macho kwa aibu, alafu akaweka kimoji kingine cha kucheka. Hili jambo lina tafsiri mbili. Kwanza, tafsiri ya kwanza ni kwamba yamkini Zari akajua mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia na familia nzima ya Mama Dangote. Lakini yamkini pia ikawa kuna story chini ya kapeti ambayo tuifahamu. Yamkini ikawa ni kwa upande wa pili, maybe kwa watoto wa Diamond Platnumz, labda tutaorodheshwa na kuwekwa wazi ni kipi ambacho kipo na hii mchezo imekaje, lakini pia tunaweza tukajua labda yamkini Zari the Boss Lady akawa ndiye mama kijacho mwingine ambaye atawekwa ndani na Diamond Platnumz. Tukizungumzia ndiye mwanamke ambaye yamkini Zari the Boss Lady akawa ndiye mwanamke ambaye anatarajiwa kuwekwa ndani na Diamond Platnumz kwa siku za usoni. What we need to do is just school, sit and wait what will happen. Update tunazipata kule kule kwenye mitandao ya kijamii. Cha muhimu sasa wewe ni kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification. Baada ya kuangalia video hii, chini utakuta neno la subscribe, then utabofya. Baada ya hapo utabofya alama ya kengele itakayokujia, inakusaidia wewe kuendelea kuwa mwanafamilia wa channel yetu ya YouTube. Mimi